Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن الصوم وفوائده. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فهذه الآية يشير لنا أن رمضان شهر الصيام. هذا الشهر أكبر ما يأتي به لنا أو إلينا هو التقوى، والتقوى يكون بعبادة ربنا وبمكارم أخلاقنا. فعلى كل مسلم أن يلتزم كما يصوم من الطعام والشراب فيعيش جوعا وعطشا، فكذلك يصوم لسانه من الغيبة والنميمة والكذب وما سوى ذلك من المحرمات، لأنها من إتمام التقوى. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia ile neema ile tulionayo, nayo ni neema ya kuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ulikuwa unapokuja, unapokaribia kuingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibashiri na kuutangazia kwa lugha ya furaha, akiwaambia maswahaba, ya ayuhan nas atakum shahrun mubarak, enyi watu, umewajia mwezi wenye baraka. Kama vile bwana harusi akitokezea watu wakapiga mchokole kwa furaha kumpokea bwana harusi, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, furaha yake katika kuipokea ibada hii tukufu ya Ramadhani, ya saumu ya Ramadhani. Swali wajihi ni kujiuliza kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepewa neema zote, amemiminiwa baraka nyingi, na alikuwa akijua Ramadhani inaingia akifurahia, mimi na wewe twatakikana tuwe na furaha kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliambiwa, inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri zote, tumekupa wewe Rasulullah. Mtume ndiye aliambiwa, wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, tumekuondoshea mzigo na kuumiza mgongo wako. Wewe huna kitu kinaitwa dhambi katika maisha yako. Lakini pamoja na hivyo, Ramadhani ilimshughulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaweka khutba maalumu kuambia masahaba zake, neema inakuja, atakum shahrun mubarak, shahru Ramadhan shahrun mubarak, unawajieni mwezi wa Ramadhan, mwezi wenye baraka. Furaha ya hutuba hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kitakachopatikana ndani ya Ramadhan tayari yako nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alifurahi sana?
Kwa nini lilimfurahisha sana hili? Kwa sababu kubwa lenye kupatikana katika mwezi wa Ramadhan ni maghfiratu dhunub, ni kule kusamehewa dhambi, na hili Mtume analo, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari Allah amwambia tumekusamehe makosa yako, dhambi yako iliyotangulia na itakayokuja. Hakuna kinachoandikwa katika daftari lako kuandikiwa kosa wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramadhani inakuja kufutia watu madhambi, na Mtume asherehekea. Kwa nini asherehekea? Kwa sababu kama alivyosema Allah, tabia ya Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Tabia ya Mtume, umbile lake alilopewa, pamoja kuwa ni mwanadamu kama sisi, aliumbwa kutokana na wazazi wawili, lakini yeye alikuwa na jinsia nyingine ya ajabu. Azizun alayhi ma anittum, lile jambo linalowapa tabu nyinyi linamtia dhiki yeye, hataki mupate tabu. Na hakuna jambo gumu na la tabu katika maisha ya mwanadamu kama kubeba mzigo wa dhambi. Wewe hata riziki yako duniani inakatika, inapungua kwa wingi wa dhambi zako. Na ndio Allah akasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lau watu katika miji wangemwamini Allah kikweli na wakamuogopa Allah wakaacha kufanya madhambi, neema baraka zingemiminika kutoka mbinguni na nyingine zingetimbuka kutoka ardhini, ingejaa neema miji yetu. Lakini dhiki ziliyoko katika miji si kukosekana kazi, si kukosekana chochote, ni kupatikana kwa dhambi kwa wanaoishi mijini. Sasa kwa kuwa Ramadhani kazi yake moja, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga hii Ramadhani kiimani, sio ada. La kusikitisha, mara nyingi tunaifunga Ramadhani kiada, kimazoea, na mazoea hayakupi faida. Jana niliwahi kusema kwenye darsa kwamba walioyasifu Waswahili, walioyasifu mazoea waliyatusi, waliyatia aibu. Wasema mazoea yana nini? Yana taabu. Kitu chenye taabu kizuri. Wangesema mazoea yana raha, lakini wasema mazoea yana taabu. Ina maana si kitu kizuri mazoea, zaidi kitakupa taabu. Sasa hata saumu zetu zinakosa uzito na wizani na malengo yale aliyotukusudia Allah, yale aliyotufurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumeingiza saumu na mazoea. Mimi nataka kutoa mfano tu wa kiakili. Nimepiga mfano huu jana. Nani katika sisi amewahi katika safari zake za mchana mzima akainua simu akampigia mke wake, haya mke wangu, leo umesoma juzu ngapi? Yuko na mke wangu, umefikisha juzu ngapi leo? Lakini wangapi piga simu, haya utakula nini? Manake Ramadhani mazoea yake kula. Tumeelewana? Mfano huko rahimahullah Sheikhana Ahmad Msallam asema mfano wa baharini wa kibaharia huko. Nani au mke ampigie simu mumewe huko barabarani amuulize, mume wangu, umekumbuka kusoma juzu yako? Umewahi kupigiwa simu hiyo? Lakini utaambiwa nazi hakuna. Utapigiwa simu utaambiwa kichoveo hakuna yule, sio cha sairi kisha magharibi hapo. Ni dalili kwamba hii Ramadhani tumetoa kwenye malengo. Ramadhani Allah kaihusisha na Qur'an, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huu ni mwezi ambao imeteremshwa.
Maisha yake. Lakini swali la hili halipo katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kula. Miezi yote unakuwa huulizi utakula nini, lakini Ramadhani lazima leo ubadilishe hiki ule hiki. Siku zote hula chakula aina moja. Ramadhani ukikaa mezani aina tano ya vyakula, maanake ni mwezi wa mlo, shafeli, ada na mazoea. Allahu tabarak wa taala kwa hikma yake katuwekea mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kupunguza kula ili afya zetu ziwe mzuri. Wewe hata joto hili, lakini nyumbani kama feni itawashwa, jamaa ipumzisheni, si ndio? Watakaipumzike kidogo, tashika mocho hii zimani kwanza. Kwa hivyo kila kitu kinachofanya kazi masaa yote unaona kinaumia, na Allah akatupunguzia mwezi huu, punguze kula, kwa sababu kuna maafa mengi ya kula kwako, kuna maafa mengi. Wanasema leo wamekubali wataalamu. Karibuni Ramadhani 4 au 5 tulikuwa na physician mmoja ambaye kwamba ni mzoefu, mtu mzima, Profesa Jenebi ambaye ni maarufu Afrika, ndiye best physician, daktari wa mambo ya ndani, presha, moyo, figo. Asema imekubalika kisayansi kwamba mwanadamu mwenye sumu yoyote katika mwili wake na kuna mafuta ya mgando ambayo yameganda katika mwaka wake mzima, yanatoka wakati anapofunga mwezi wa Ramadhani, yanayeyuka. Asema ushahidi, iangalie Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ulimi wako unakuwa na rangi nyeupe, kuna kama ganda linapatikana. Hii ni sumu iko ndani, ndio inatoka. Unaona ulimi umekauka, mdomo kuna ni sumu. La pili yasema harufu inayotoka, ile harufu ni yale mafuta yaliyokuwa yameganda kwa mwaka mzima, ndiyo yakiyeyuka ndio unapata harufu hii. Harufu hii kaizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la khulufu saim atyabu inda Allahi min rihil misk. Allah, sallu ala habibi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akuambia vitu leo wataalamu wa kiulimwengu wazigundua leo, lakini ya kitambo kakwambia harufu ya mfungaji ile ni nzuri mbele ya Allah kuliko rihi harufu ya miski, kwa sababu ni tiba yako katika maisha yako. Sasa ikiwa wewe utapunguza mchana mzima labda nusu gramu ya mafuta yaliyoganda, alafu magharibi uingize gramu 10, kuna faida? Kumepatikana faida yake? Wewe wala usiku mzima wala ukifungua hiyo, kufungua kwenyewe ni kula, manake hata zile tende hubaki nyingi kuliko viazi na bajia, hazibaki hata moja. Kwa hivyo kufungua ni kula, uswali uridi ule, wende tarawih ukija ule, kumepewa majina tofauti, sijui hii nini hii nini hii nini. Muhimu wewe ule tu, si lengo. Wafunga ada. Ramadhani imekuja kwa malengo. Ramadhani yuawidhu almuslima, imekuja kumfundisha Muislamu ala tarki shahawatihi, ili awe na uwezo wa kupambana na matamanio yake. Anachokipenda chakula chake kipo ndani ya nyumba, siku nzima amejikataza nacho, ili kesho asiweze mtu yule kuchukua hela ya mtu hata shilingi moja, kwa sababu hii ni haramu. Kama niliweza kujizuia na halali yangu kumridhisha Allah, niweze kujizuia na haramu kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah. Ndiyo maana ya saumu, kazi yake. Asaumu junna, junnatun min almuharramat, ni kinga ya kukukinga wewe na haramu. Umeingia kwenye kozi hii ya mwezi mmoja ili ukitoka mwaka mzima uweze kutumia masomo uliyopata ndani ya Ramadhani. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab wa in sabahu ahadun au qatala falyaqul inni saim. Mmoja wenu akiwa amefunga siku yake ya kufunga, basi nasifanye nasizungumze maneno ya kipumbavu, asizungumze upuzi, Asilete matusi, asifanye vitendo vya kipumbavu, bali asema wala yaskhab, wala kamwe asipige makelele ovyo. Sisi ukisikia ukele huko jamaa sema saumu hiyo, yaani saumu ndio kufanya upige kelele. Kumbe saumu ya kufundisha adabu, usiwe ni mtu wa kupayuka payuka. Kwa nini? Ili ujue hii ndiyo tabia ya Kiislamu unaotakikana wewe uishi nayo maisha yako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu picha yake katika dunia mambo mawili ni yule ambaye Waislamu watasalimika naye kwa ulimi wake, hana tabia ya kumkera mtu, hana tabia ya kuudhi mtu, hana tabia ya kutukana mtu, hana tabia ya kumdhalilisha mtu. Wewe ukiwa na sifa hii duniani, wewe una sifa ya Uislamu. Lakini pia Waislamu watasalimika na wewe min yadihi, na mkono wake, hajui kupiga mtu, hajui kujeruhi mtu. Uislamu wataka kila kitu kilioko ulimwenguni kiishi salama kama alivyokileta Allah salama. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha, ameingia mwanamke mmoja aliingizwa peponi, Allah mtamuingiza peponi kwa sababu ya paka. Alimfanyaje paka? Habasatha, alimfungia chumbani, akamfungia mlango. Falam tut'imha, hakumlisha chakula. Wama tarakatha, wala hakumwacha mwenyewe akenda akatafuna nyasi au nini, akamfungia akadhalilika mpaka akafa. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dakhalat nar, ameingia motoni. Sasa kama kumkera, kumuudhi, kumdhalilisha paka ni sababu ya kuingia motoni, je, wewe unapomdhalilisha mwanadamu utaingia? Kuonyesha Uislamu ni usalama. Ukikosa usalama huna Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa muumini mmoja wenu, hawezi kuwa muumini kwa sifa gani? La ya'manu jaruhu bawa'iquhu, ambaye jirani yake atakuwa hana amani na madhara yake. Wewe uko na jirani, yule jirani wakati wote afunga milango tu, nini? Kuna jirani hapa, kiata mlango wazi tajepea. Sasa jirani huyu atakiwa Salimu, ni Hasani, ni Muhammad, hana imani huyu. Mtume asema si muumini, kwa sababu amtia dhiki jirani mwenzake, amekosa kuwa na amani kwa ajili yake. Hiyo ni dalili hawi na imani. Ni kuonyesha Uislamu unavyomtaka mwanadamu ni awe mwanadamu amani, mwanadamu salama. Na salama inakuja kwa vitu viwili, ibada, ihsan ila Allah, ni kuwa mzuri, itqanu libadati lillah, kuwa mzuri katika kufanya ibada. Na sifa ya pili ya mwanadamu mzuri, ihsan ila makhluqillah, kuwa mzuri katika viumbe vya nani? Vya Allah. Wewe kupata wema mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka uwe na mambo mawili, mzuri kiibada, mzuri kitabia. Ukipoteza moja, huna wema. Na ndiyo utakuta Qur'ani nzima kila ikisifu sifa ya muumini inataja mambo mawili, inataja tabia njema, inataja ibada, au itaanza na ibada, tabia njema. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah sema waumini waliofaulu ni wale ambao katika swala zao wana unyenyekevu. Sifa ya ibada hiyo kwa Mungu. Lakini sifa ya pili ya kufaulu, walladhina hum anil lahwi mu'ridun, mambo ya kipumbavu yote wanayapa mgongo, hawashughuliki na mambo ya kijinga, ni tabia njema. Sifa ya tatu, walladhina hum lizakati fa'ilun, zaka, wanatoa zaka, ibada. Sifa ya nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanahifadhi uchi wao, kwa maana si wazinifu, ni tabia njema. Nenda mpaka mwisho utakuta ibada mzuri, tabia nzuri.
Bali Allah alipotaja waja wake wema sema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Tabia njema, waja wa Allah ni wale wanaotembea katika ardhi hii kwa upole na utulivu, na hata wale washari wakijaribu kuwashawishi wanarejesha neno qalu salama. Hii ni tabia njema. Lakini sifa ya pili, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, ibada nzuri, wanaamka usiku kwa ajili ya kumsujudia Allah kwa kurukuu na kusujudu, ibada. Hivyo hivyo mpaka mwisho utakuta ibada, tabia, tabia, ibada. Haya mawili ndio yanamfanya mwanadamu awe mtu mzuri. Sasa saum ikaja kumjenga mtu ayapate mambo haya mawili. Subhanallah, ibada zote ni wasila, ni vyombo vya kutupeleka kwenye uchamungu, lakini saumu Allah kaifanya moja kwa moja ni uchamungu. Swala waambiwa inna salata tanha anil wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza maovu na uchafu. Ina maana ukiswali kutofanya mabaya utakuwa mcha Mungu kwa kuacha mabaya. Zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua mali kwenye mali yao zaka, ili wasafishe na tabia zote mbaya, kiburi, jeuri, ubakhili na uchoyo. Utakuta mtu akiwa na moyo msafi atakwenda kuipata takwa, lakini saumu haikuja hivyo. Saumu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Hakuna fanya hili ufike pale, funga upate uchamungu. Ndivyo Mungu anavyosema. Kinachotakana ni kila mmoja ajiulize, nimefunga siku zangu 12 au 11. Je, katika siku hizi nilizofunga takwa ipo? Nina mabadiliko au mabadiliko ya kitambi? Ujiulize, saumu imeniongezea nini? Imeniongezea mimi kuwa ni mtu ninachotaka kukifanya. Namuuliza Mola wangu, Allahu amarani bihadha, Mungu ameniamrisha nifanye hivi. Hapa ukifika kiwango hiko umefaidika na saumu yako. Lakini ikiwa saumu itabaki haikuongezei kitu katika hayo, huwezi kusema mashaallah, Ramadhani hii sijawahi kusoma Qur'ani kama Ramadhani hii. Hivi tuko katika tarehe 12, mimi nishamaliza msahafu nishahitimisha mara moja. Mashallah, sijakosa tarawih. Mashallah, kiamu naamka kwa tahajjud. Jiulize wewe mwenyewe, usimwambie mtu. Hapo jua saumu imekutengezea. Lakini ukisema huna mai Ramadhani hii, ukikama ukina mai ndio nini? Kuwaruta sawa Tumeelewana? Sio muhimu. Saumu imekuja kwa malengo, na malengo ni kukuweka wewe. Ibada lengo yake kubwa, fasjud waqtarib, ni kukuweka wewe karibu na Allah. Kama wafanya ibada na wewe bado hujamkaribia Allah, ibada haijafanya kazi, ibada haijakupa natija. Lazima ibada kazi yake ikuweke karibu, na ndiyo ibada ya saumu. Aya za saumu zilipokwenda mwisho, Allah akakufunganisha na ukaribu. Ukimaliza aya zinazungumza saumu, aya ya mwisho akwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'a. Soma, ukitoka leo rudia msahafu uangalie zile aya za somo. Zilipofika mwisho, Allah alikuunganisha na ukaribu wake, kama kwamba kukwambia lengo la saumu ni kukuweka karibu na Allah. Kila mmoja wetu ajiulize, mimi nafunga, saumu yangu imenikaribisha vipi kwa Allah? Kama utakuwa wafunga na bado wewe kuna masafa, kuna gap kubwa baina wewe na Allah, badilisha, siku bado zipo.
Jitahidi kubadilisha muda wako huu, urekebishe, uangalia aina alkhalal wa man hal, tatizo liko wapi na suluhisho ni nini? Unao muda, siku bado zipo, kwa sababu lau saumu itatoka na wewe huko karibu na Allah, umeangamia kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sema raghima anfu thalath, pua za watu watatu zimezama mchangani, atembea lakini pua yake ashaangamia huyo. Mmoja, man adrakahu Ramadhan walam yughfar lahu, yule ambaye ataingiliwa na Ramadhani alafu itoke na awe hakupata hata msamaha wa Allah, huyo ameangamia kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hatari zaidi ya hivyo, kuna dua iliyoombwa na watu wakubwa, na dua hii haingii akilini kwamba itapita kosa, kwa sababu aliyeomba ni Aminu Sama Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, mtu mwenye cheo mbinguni ndiye aliyeomba dua hii kukuombea wewe, na aliyepokea dua hii kwa kusema amin ni mtu mwenye cheo ardhini, annabiyul ummi, mtukufu wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daa aminu sama wa amana sadiqul amin, aliyeomba ni mwaminifu wa mbinguni Jibril, na aliyepokea amin ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul amin. Dua hii itapita jamani? Naam, haiwezi pita. Lakini dua hii inaomba nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam apanda kwenye mimbar, kwenye stea ya kwanza, kitaraja cha kwanza asikika akisema amin. Kitaraja cha pili asema amin. Kitaraja cha tatu asema amin. Masahaba baada ya sala wakamuuliza, ya Rasulullah, tumesikia ukiitikia dua lakini dua yenyewe hatukuisikia. Akamwambia, malaika Jibril nilipokanyaga kitaraja cha kwanza alisema, Allah mweke mbali na rehema yako yule ambaye ataingiliwa na Ramadhani na asifutiwe dhambi zake. Ina maana ukikosa kuwa na bidii katika Ramadhani hii, ukacheza cheza, ukashughulika na dunia, ikitoka mwaka mzima waishi mbali na rehema ya Allah. Kuna salama kuwa mbali na rehema. Rehema ya Allah iko karibu na kila kitu. Inna rahmati wasi'at kulla shay. Allah asema rehema yangu imekunjukia kila kitu. Lakini wewe utakapokosa kujitahidi katika mwezi wa Ramadhani kwa ibada, basi umejitenga. Subhanallah. Ibn Jauzi rahimahullah akiisifu Ramadhani asema, lau anna ahla alquburi su'ilu madha tatamannaw laqalu natamanna yawman min Ramadhan. Walio makaburini lau wataulizwa mwatamani nini tuwafanyie, wangesema tutamani turegeshe siku moja katika mwezi wa Ramadhani, kwa kheri zinazopatikana ndani shahrul mubarak, kwa baraka ziliyoko. Lakini sisi tumesahau baraka hizi, tumezitia kwenye kula. Sasa mwezi wa Ramadhani wale baraka, ukitaka mayungu, ukitaka kunde, ukitaka ni baraka. Angalia huu mazingira ya kula. Hii baraka ya chakula imekuja kwa sababu kidogo umejileta karibu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat, kwa sababu umekuja kwa Mungu kidogo, basi ingia kwenye Uislamu mzima mzima. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, jiingize mzima mzima katika dini hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ramadhani alikuwa ni mfungaji akiishi na njaa na kiu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ramadhani ni msomaji Qur'ani sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani alikuwa ni msalina sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ramadhani ni mwenye kumtaja Allah sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nasi, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam Ajwada nnasi wa ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Kwa tabia yake alikuwa ni mkarimu Mtume, akitoa sana, lakini Ramadhani alikuwa akitoa zaidi. Wasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, karihi mursala, mkono wake ulikuwa kama upepo unavyopeperusha majani na makaratasi, ndivyo Mtume alivyokuwa akitoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani. Hadha huwa Ramadhani fi hayati. Huyu ni mtume ambaye hana dhambi, ni mtume ambaye pepo ndiye wa kwanza kuifungua kuingia, lakini Ramadhani alikuwa akijitahidi kiasi hiko. Jiulize wewe, Ramadhani ndiye mwenye vipindi vya TV. Katika jambo la kusikitisha, mimi nimefunga Ramadhani, nimeanza nao nje ya nchi. Siku niliyoingia Mombasa, siku ya kwanza, nikakimbilia msikitini kuweka mabegi hoteli, kaoga, kavaa, kimbilia msikitini. Nikifika kwa kimiwa, lakini msikiti umefungwa, mlango umejaa, tuswali nje. Nikaswali nje. Jambo hili lilinipa furaha sana kiasi msikiti umejaa. Namuuliza wale mawatchmen juu, wasema wanawake wamejaa pia, hakuna nafasi. Lakini la kusikitisha, juzi nikavuka nikaja Lamu, kuanzia Lamu na vijiji vyetu, nikakuta misikiti yetu ina kwaya haizidi safu mbili. Sijui nyinyi watu wa Mbwajumwali, Mungu awabariki, alhamdulillah, misikiti yenu ya tele, sio nyinyi neema. Lakini mingi katika misikiti yetu hakuswaliwi tarawih, na labda useme huyu hakuja kuswali tarawih, vui umekana mbavu yele, hata hakuna vui. Ukitizie uangalie kipindi kioo, sanamu, mwendeme Huyu mtu mzima unaacha heri ulioambiwa na kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwambia fanya bidii, wewe enda kuangalia sinema, urongo wazi wazi. Na kama si urongo, ni uona watu hujirusha ghorofa ya 10, panda nao uke. Mbona mtasikia hata mmoja ameingiza sinema naye karuka? Wajua ule ni urongo. Sasa mtu mzima uenda kukaa unakosa kheri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama khalfa al-imam hatta yansarif kutiba lahu qama al-layla kullah, mwenye kusimama tarawehe nyuma ya imamu mpaka imamu akamaliza akaondoka, haandikiwi amesali tarawehe masaa mawili au moja au dakika 40, anaandikiwa amesali usiku mzima. Jamani, ni fursa ya kupotezwa hii? Naam, ni fursa ya kupotezwa. Lini wewe utakesha siku mzima usilale uswali tu? Lini? Lakini kwa tarawehe ya dakika 45 inakupa natija ya kuwa wewe umeswali usiku mzima. Subhanallah, ya reti tungejua haya ma TV kama hatuyavundi, lakini tungeyazima Ramadhani. Yatupa faida gani? Yatusaidia nini? Yatuharibia wakati, yawaharibu watoto wetu, yawapotezea watoto wetu fursa ya kusoma. Haina faida shekhe. Lakini leo imekuwa ni kitu cha kawaida. Ramadhani ilivyokuwa ikingojewa na mababu zetu. Mimi nakumbuka babu yangu alikuwa naona, lakini Ramadhani mfunga kazi, akaja akaketi na kiemba chake na mswafu wake hapa, haendi kazini kabisa. Sisi muona babu mwezi mzima Ramadhani haendi kazini, yeye ndiye na mswafu wake. Leo jamani, Ramadhani inaingia mpaka inatoka, sisi kama pandi Kila mmoja mbio tu za wapi? Allah akakuwekea mpango wa maisha ya mbio. Dunia hii hakukwambia kimbia, famshu fi manakibiha, tembea utafute riziki kwa kutembea pole pole, lakini kwa sala fasau ila dhikrillah, kazana wakati wenda kuswali, lakini kuitafuta janna, wasari'u ila magfirati, fanyeni haraka Ramadhani hiyo. Lakini ikifika kutubu kwake, kwambia fafirru ila Allah, kimbilie, mkimbilieni Mungu, msikimbilie vitu vya Mungu, kwa sababu vyote ni vya Allah. Biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, biyadihi alkhair, vyote viko mkononi, kheri zote unaofikiria hii ni kheri, iko mkononi kwa Allah tabaraka wa taala.
Wapenzi, la kusikitisha ni kwamba sisi hufikiria tuna maisha, lakini twajidanganya sisi hatuna maisha. Mimi husema katika urongo tunaosema ni urongo wa kusema maisha yangu. Huna maisha wewe, kwa sababu wewe una kofia. Nikikuuliza una kofia ngapi, utaniambia mbili tatu. Una viatu pia ngapi, utaniambia. Nikikuuliza umri wako, maisha yako yalibakia miaka mingapi, utaniambia ngapi? Nani ajuaye? Nani amejeua amebakisha maisha ya muda gani? Nani ajua? Hakuna. Kwa hivyo usichokijua kuwa ni chako kitakuwaje chako na ukijui? Kila mtu ajua chake. Labda tukubali malenge sisi, eh? Mijitu mweu ndio haijui, lakini kama tuna akili twajua kila mtu ajua chake. Maisha siyo yetu, maisha yako mkononi kwa Allah. Kinachotakikana ni ufanye bidii kujaza nafasi za yale maisha mafupi ulionayo, kwa sababu kuna simba anakufukuza, kuna nyoka anakungojea. Jana nilipiga mfano, kuna mtu aliota katika ndoto yake yuko msituni, msitu mkubwa, asikia vishindo, akizunguka ni simba amemfukuza. Subhanallah, hana mbio kama simba, kila akikimbia simba karibu. Bahati nzuri akaona kuna mti umefungwa kamba imeteremka, akajua ile ni kisima, akairukia ile kamba akashuka nayo, lakini hajafika chini akasikia pumzi, mtu huyo ahema kwa sauti, akimwangalia ni joka limefungua mdomo. Simba juu, nyoka chini, bala gani? Akaziia kidogo, akasubirisha ili simba akate tamaa ampate aondoke. Akahakikisha sasa simba hako tena. Akiinua macho akakuta panya wawili, mweusi na mweupe, watafuna kamba. Sasa mambo haya vipi sasa? Na kamba uliwa, ina maana ashuka kwenye mdomo nani? Wa nyoka. Akatafuta plan B, ngojea nijaribu, labda nitaweza kushika kuta hizi. Akapeleka ule mkono mmoja mmoja, ashika kamba kushika ukuta kwa nguvu, kushika ule ukuta, kugonga ukutani paka toboka, asali ikamwagikia kwenye uso. Fanya hivi mtamu. Jamaa kasahau kuna kamba utafuna, akaanza kupiga asali, akishtuka yuko ndani ya mdomo wa nyoka. Huyo alipoulizia aliambiwa simba ni mauti, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Na yule nyoka ni kaburi, mahma tala min al-umri fala budda an tadkhula al-qabr, huna budi utaanguka kwenye mdomo wa nyoka, utaingia kaburini tu. Lakini ile kamba ni umri wako Mungu aliokuwekea miaka 50, 60, ndio ile kamba. Wale panya wawili mweusi ni usiku, kila ukiingia usiku masaa 12 ukupunguzia umri wako, tafuna jino moja la kamba. Mtana ukupunguzia umri wako, kila mtana na usiku kamba yako yakatwa polepole na hivi mpanya hili. Na ile asali ni tamaa za dunia. Unasahau kwamba kamba ukatika na kaburini, wewe unapiga asali tu, biashara nini nini. Hata Allah akikuletea ofa pia, hii nakupa huu mwezi ili nikusaidie, ukiingia kulenga lao umejiwekea akiba. Wewe huko wasema huu ndio mwezi wa biashara, ukishtuka uko ndani ya kaburi. Ittaqullaha ibadallah fa inna Allaha ma'al muttaqin. Tumwogope Allah tabaraka wa taala, kwani Allah wakati wote yuko pamoja na wale wenye kumwogopa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه Wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat. Wa nas'aluka Allahumma an tarda an khulafa'i rasul al arba'a wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Wa la tusallit 'alayna bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin. Wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Fa ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على.